Elisha William Didi, kaimu RPS mkoa wa Morogoro. Funika macho yako niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru na kupa heshima na utukufu e Bwana. Ni siku ile ya saba ngome za Yeriko zilianguka, nami Bwana ninatangaza siku ya leo, kila ngome iliyokuwa inang'ang'ania ng'ang'ania ninaifyeka katika jina la Yesu. Kila mamlaka iliyokuwa inasumbua na kujifanya kuwa imeng'ang'ania, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasimama kinyume nayo kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zilizokuwa zimeinuliwa na kuwekwa pembeni kwa muda, nami nazitangazia huko zilikooteshwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, naziangusha na kuziteketeza katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa uliokuwa na kuzisogeza pembeni, nazituma moto, hazitarejea salama katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, shusha moto wako na uweza wako Baba, kuhakikisha nguvu zako zinateremka tena kwa upya, kwa maana Bwana wa majeshi unakwenda kuimaliza kazi uliyoianzisha msalabani. Nami Bwana namweka mtumishi wako mikononi mwako, ukampake mafuta mabichi kunena na watu wa Chakwale. Baba, wakauone mkono wako na neema yako Bwana isipunguke, bali mkono wako Bwana ukazidi kutenda makuu na ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba haya machache nikishukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen. Sijasikia upande huu akisema amina. Sijasikia amina upande huu. Sijasikia amina hapa katikati wa kina mama. Sijasikia amina hapa nyuma. Sijasikia amina hapa vijana. Hale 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 haleluya. Amen.
Makutano, haleluya! Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Makutano, sisemi mwanadamu asifiwe, nasema hivi, mkombozi wetu aliyetukomboa kwa damu yake ya thamani asifiwe. Watu wa Chakwale, huyu Yesu asifiwe. Amina. Tuna kila sababu, ikiwa ni siku ya ngapi? Amina. Tunakwenda kumsikiliza mtumishi wa Mungu ambaye anatuletea habari njema. Na tulikuja mahali hapa kwa sababu neno la Mungu linasema wataaminije pasipo kupelekwa, wataaminije pasipo kusikia. Tumekuja kuzileta habari njema ili upate kuzisikia, uokoke wewe na uokoke wewe na Bwana Yesu asifiwe. Nenda kuwasha moto, Wachakwale usikie, uokoke wewe na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akina mama mnaopenda watoto wenu, haleluya. Akina baba mnaopenda vijana, haleluya. Watoto wenu wawe na tabia njema, wawe na akili njema, wapate mafanikio. Haleluya. Chakwale.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, Mungu awabariki sana wachungaji. Mungu awabariki sana watu wote wa Chakwale. Nataka nikuhakikishia kwamba Mungu anawapenda. Mungu wa mbinguni anawapenda. Bwana asifiwe sana. Ya, wachungaji wa Chakwale bana, Mungu awabariki nyinyi, ni wajenzi msiogombania fito. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ndugu yangu wa Chakwale, muda wetu umesogea, lakini nakuomba kwa sababu ni siku ya mwisho, nipe muda kidogo tu. Nipe muda kidogo nisikilize, alafu tutaenda kwenye kazi. Kwa hiyo nipe muda kidogo nisikilize, alafu twende kwenye kazi. Bwana Asifiwe sana. Naomba unisikilize mtu wa Chakwale, tunamaliza leo. Haya unaoyasikia unaweza usiwahi kuyasikia tena, kwa sababu hapa duniani ndugu yangu sio pa kwetu, kwa sababu hapa tunapita. Usitishwe na uzuri wa stendi ukasahau kwamba nyumbani kwako una kibanda. Kwa tusikilizane vizuri watu wa Chakwale, tuelewane vizuri watu wa Mungu. Nisikilize vizuri. Unaweza ukaona wewe ni mjuzi kwenye haya maisha na kuambia bado. Unaweza ukasema unajua kufanya kazi na kuambia hujafanya. Unaweza ukasema wewe ni mrembo na kuambia bado hujajua kujiremba. Unaweza ukasema wewe ni mrefu, hujawaona warefu. Unaweza ukasema wewe ni mfupi, hujawaona wafupi. Nisikilize ndugu yangu, nakwambia nisikilize tu hapo utaelewa. Mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie kwamba katika ulimwengu kila kilichopo chini ya jua kimepewa ukomo wa maisha, bila kujali ni kizuri, kinaleta furaha, ni kitamu, au hata kina faida nzuri sana kwa watu. Bwana asifiwe sana. Kila unachokiona hapa, wawe ni wanawake wazuri, viwe ni yawe ni magari mazuri, viwe ni nyumba, chochote kile unachokiona hapa duniani kina muda. Yaani chochote kile kina muda. Nisikilize vizuri. Chochote unachokiona kina muda. Uwe na wazazi wanaokusaidia sana, wanakudekeza sana, elewa kwamba kuna muda wa mambo hayo, kuna muda wa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya ulimwengu yamefungwa ndani ya muda, yamefungwa ndani ya muda. Kwa hiyo tusichezee muda wa maisha tulionayo. Yaani nataka nikwambia kwamba huwezi ukasema kwamba mimi nina enjoy tu ukafaidi ukasema sasa nimefaidi mpaka nimekoma. Haijawahi kutokea duniani. Labda wewe uwe wa kwanza. Yaani wewe kama ni mbishi ndugu yangu, wapo wabishi, yaani walibisha mpaka wakaandikwa kwenye vitabu, wewe bado hujabisha. Kama wachawi ndugu yangu, wapo waliwahi kuloga, yaani wakaloga wakaloga mpaka yani wakafa huku wanaloga. Kwa hiyo usilete ujuaji, maisha hujayaanza nayo wewe leo. Maisha hayajaanza leo. Maisha vijana wenzangu, maisha hayajaanza leo. Kama unasema wewe ni fundi wa wanawake, hawajaanza kuwepo leo. Yaani kama ukisema wewe ni mwenda kwa waganga, waganga hawajaanza kuwepo leo. Yaani wewe umezaliwa 2000, waganga hawajaanza kuwepo 2000. Toka huko kabla wakoloni, waganga wapo. Hii Biblia hii kuna waganga wa miaka 2000, yani mwaka wa kwanza, yani baada ya Yesu kuzaliwa walikuwepo waganga. Yaani wewe kama ni mganga hapa Chakwale ndugu yangu, wewe una beti bado hujawa mganga, kwa sababu waganga walikuwepo. Yaani kama ni uchawi, wapo walioroga. Kwa hiyo tusikilizane vizuri watu wa Chakwale. Nataka nikwambie ya kwamba haya maisha tunapita, lakini yupo mwenye maisha. Anasema ya kwamba Farao akauliza kwamba huyo Mungu ni nani? Musa akawaambia kwamba kamwambie hivi, mimi ni niko ambaye niko, yani mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo tena mwisho, yani nilikuwepo, nipo na nitakuwepo. Bwana asifiwe sana. Ndio habari za Mungu naye mzungumzia hapa. Kwa wanadamu tutulie, tuache kwamba ho na dini yangu. Wewe dini yako ni ya juzi. Historia za dini ninapozungumza hapa ninazijua, nimezisoma. Kwa hiyo utulie. Bwana asifiwe sana. Yaani kama dini nazijua, mtume wako namjua mpaka alizaliwa mwaka gani, alianzeje na amekufa mwaka gani. Kwa hiyo tulia nikwambie sasa habari za Mungu mkuu. Bwana asifiwe sana. Siongelee habari za mtume, namuongelea Mungu. Siongelee habari za nabii, namuongelea Yesu Kristo aliyekufa akafufuka, aliyekufa peke yake akafufuka. Babu zako wako makaburini, bibi yako toka mwaka 1950 yuko kaburini na wala hatumtarajii kufufuka tena, anasubiria unyakuo. Kama alikuwa mkosaji, jehanamu iko imeandaliwa kwa ajili yake. Kama alikuwa mtakatifu, liko jiji Yerusalemu, mji uliopambwa kwa dhahabu, unaotusubiri tukauingie watakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yangu, tusilete ubishi sana kwenye haya maisha. Kama Ni mpira ndugu yangu, wapo waliouanzisha. Yaani wapo waliofanyeje? Waliouanzisha. Kama ni pombe, wapo waliokuwa wavumbuzi wa pombe, wengine walifia na vibuyu. Kwa hiyo wewe utulie, usitutishe kwa bia mbili na kreti moja na pombe za kienyeji zipo. Yaani kama ni pombe ndugu yangu, wapo waliozivumbua. Yaani kama ni rushwa, wapo walioanza kula rushwa mpaka wakanyongwa kwa sababu ya rushwa. Wewe unakula rushwa ndogo ndogo tu. Tulia sasa, nikwambie habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua sasa ulimwengu wengi watu tunayavitaka vitu vya Mungu, lakini Mungu hatumtaki. Watu tunataka Mungu atuponye, baada ya hapo turudi kwenye mambo yetu. Leo tumebadilisha mchezo. Leo Mungu amewashitukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Yesu anataka awaambie ukweli wa maisha unavyotakiwa kuwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu anafanya hivyo? Ni kwa sababu alituumba kwa thamani. Neno la Mungu linasema ya kwamba na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Yaani aliyeleta pombe ndugu yangu hajui gharama za kumuumba mwanadamu. Ndio maana anakuletea pombe maini ya ungue, anakuletea sigara upate TB, anakuletea zinaa ili uugue ukimwi ufe, kwa sababu hana faida na wewe. Yaani shetani hajawahi kuwa na faida na mwanadamu yeyote. Kwa ndio maana unisikilize sasa. Mungu anasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka, yani na kulemewa na mizigo mizito ya dhambi, apate kuwafanyeje? Kuwapumzisha. Anaendelea anasema ya kwamba jifunzeni kwangu. Akiwa tena na kushauri ya kwamba jamani, jifunge nira yangu, kwa sababu yeye tena ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Anasimeti anasema ya kwamba nanyi mtapata raha wapi? Nafsini mwenu. Yaani rohoni unapokuwa na Yesu unapata raha nafsini mwako. Ndio maana nakwambia maisha yenye nini? Yenye uhakika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wazazi wetu hawatupi uhakika wa maisha haya. Wazazi wetu hawatupi nini? Uhakika wa haya maisha. Waume zetu hata kama wangelikuwa na fedha kiasi gani, hawatupi uhakika wa maisha haya. Ndugu yangu, biashara ya duka, sijui wewe ni mkulima mzuri, unalima unauza mamilioni, una nyumba nzuri, una loji, una mali zozote unazozijua, una cheo, hakikupi uhakika wa maisha haya. Bwana asifiwe sana. Nakwambia ndugu yangu, uje kwa Yesu uponywe na ukae kwa Yesu, kwa sababu usipokaa kwa Yesu haya maisha hayawezi kukuacha salama. Yaani hii dunia haina huruma. Nataka nikwambie sasa, kama hujui, hii dunia haina nini? Haijawahi kumhurumia mtu. Yaani usione watu ni mayatima tu. Huo ndio mfumo wa dunia ulivyo. Usione watu wanachinja wenzao. Huo ndio mfumo wa dunia ulivyo. Usione watu kimada anang'ang'ania mme wa mtu, anaumiza watoto, wanashindwa kupewa ada ya shule. Sio kwa sababu imamu yenu, ndivyo dunia ilivyo sasa, kama hujui. Yaani ndivyo huu ulimwengu ulivyo. Ulimwengu uko kuumizana sasa. Yaani unachokitaka wewe na mwingine anakitaka. Yaani kama ni kizuri na mwenzako jua anakitaka. Sasa ili akipate, ina maana inabidi wewe ukose. Huo ndio mfumo wa dunia sasa ulivyo. Yaani wewe kama unataka watoto wenye adabu, jua na mwenzako anawataka. Hapo ndipo wachawi walipoanziaga sasa. Yaani hicho ndipo mwanzo wa uchawi ulipoanzia sasa, kama hujui. Yaani ni vita ya kupata na kukosa. Haya ndiyo maisha sasa. Yaani aidha mmoja apate, mwingine afanyeje? Akose. Sasa uhakika wa kuvipata na vidumu kwako upo kwa Yesu. Upo kwa Yesu. Vijana wenzangu, uhakika wa kuwa na maisha mazuri, upate vitu na vidumu, upo kwa Yesu. Kwa waganga ndugu yangu, utamtanguliza mama yako. Kwa waganga ndugu yangu, utawatanguliza ndugu zako. Kwa waganga ndugu yangu, utapata maisha muda mfupi tu, tutakuzika. Na maeneo bado mengi, Tanzania ina ardhi kubwa, makaburi bado yapo. Yaani makaburi bado yafanyeje? Bado yapo. Maeneo ya kuzika watu milioni 60 yapo na pakabaki, wengine wakiendelea kuishi. Kwa sikiliza hizi habari za Yesu, sio habari za mchezo. Mimi sio mwanasiasa, nataka nikueleze ukweli ili kusudi uchague Kwenda motoni au kwenda mbinguni. Ni uchague kwenda motoni au kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaambie, huenda labda hamjaelewa sasa kwa nini tunafanya mikutano hii. Tunatoa gharama nyingi kufanya mikutano kuhubiri Injili. Hatujaja hapa kuimba kwaya, hatujaja kutumbuiza Sangwalumi, hatujaja kumburudisha mtu. Nataka nikwambie ujue sasa, hatujaja kufanyaje kumtumbuiza mtu hapa. Tulichokileta na malengo ya injili tunazozifanya ni kuwasaidia watenda dhambi wasiende motoni, waende mbinguni. Injili hizi hazipo tu kukufanya wewe uingie kanisani peke yake. Ni kukusaidia usiende motoni. Ni kukusaidia usiende wapi? Motoni. Kwa hiyo usikae kwamba nitaombewa, nitarudi kwenye dini yangu, niendelee na maisha yangu. Nikishapona miguu hii nitaweza kwenda baa vizuri. Nikishapona miguu hii nitaweza kwenda kwenye uzinzi wangu vizuri. Ndugu yangu, leo Yesu amebadilisha. Leo Yesu amefanyeje? Nimebadilikia angani. Leo ambao Yesu anashughulika nao ni wale wanaosema kwamba Yesu, niko hapa, naomba unisamehe ili niwe wako, na mimi sasa niko tayari kuongozwa na sheria na kanuni zako. Niko tayari sasa kusalimisha maisha yangu, niende kwako Yesu, niende mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, naomba tusome kitabu cha Isaya 5:13 na hiyo 14 nisomee. Nisikilize tu ndugu yangu, jioni utaenda tu, nisikilize leo. Maana unaweza ukatoka hapo unasema unawahi na wawahi watoto wangu, unaweza usivuke ile barabara. Hii dunia nakwambia haina nini? Haina huruma. Tuacheni ujue, yani litakalotokea baada ya hapa wewe haulijui. Kwa kuwa serious na maisha, yani angalia maisha yako sana kuliko chochote. Nisomee hicho kitabu.
Isaya 5:13 hadi 14, Biblia inasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka.
Kwa sababu hiyo watu wangu nyinyi mlioumbwa na Mungu mmechukuliwa nini? Mateka. Yaani wanadamu wametekwa, waliokuwa mali ya Mungu sasa ni mali ya kibaka, sasa ni mali ya shetani. Mmoja mganga wa kienyeji yuko milimani kule amekaa, anapiga nne yake hivi, anawatishia watu. Ndio watu mmejisalimisha kwake. Kajitu kajinga kalishia darasa la pili, kanavaa vingozi, kamejificha huko. Una biashara, umepata hela ya kutafuta mtaji, unaenda unasema eti mtaalamu nisaidie. Yaani huo ni ushenzi mbaya sana. Yaani watu wa Mungu, Mungu ametuumba akaweka akili kwetu, lakini leo yani wewe nikwambie kitu kimoja, una uwezo wa kufanya biashara, una uwezo wa kujenga nyumba, lakini eti ili uweze kuishi unakatafuta kaganga eti kazindike nyumba yako. Yaani kama umeweza kujenga, kuilinda nyumba yako unashindwa, huo si ni ujinga kabisa. Hebu nisikilizeni wanangu, nataka leo akili zenu zifunguke, mjue Mungu aliyetuumba, mjue Mungu wetu aliyetuumba, huyu aliye mkuu kuliko vitu vyote. Endelea mtumishi wa Bwana.
Narudia, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa,
Na watu hao wenye cheo wana nini? Wana njaa. Kwa kumbe kutekwa sio tu kwa wanyonge, maskini, hajulikani, hakusoma. Shetani anateka hata wenye nini? Wenye cheo, wanaojiita wana akili, wanaojiita wamesoma, wanaojiita ni wajuzi, wanaojiita wana mbio, wanaojiita wana nguvu, wanaoitwa ni wajuaji, wanaojiita ni mahalwatani wa mitaa. Shetani anakonka wote. Yaani ajali, uwe ni mnene, uwe ni mrembo, ni sistadu, ni samboi. Shetani ndugu yangu ni tingatinga, anakokota wote. Shetani jina lake jingine ni kokoro, yaani anakusanya vilivyo vidogo, vikubwa, panya, yote huwa anabeba. Kama umejisahau huna Mungu. Tuendelee.
na wengi wao wanaona kiu sana.
Na wengi wao wanaona kiu sana. Yaani huko mliko, najua waganga hawezi kukupa utoshevu hata siku hiyo. Hata wewe unayezini, kama ulianza na mwanamke mmoja hujakomea huyo, unao sita, utatafuta wengine. Yaani hakuna dhambi ambayo unasema sasa nimevuta sigara hizi pakti 6 nimeridhika, ili shisha hii bangi niliyoivuta ilikuwa kali sana, utavuta leo na kesho utataka, na kesho kutwa utataka, na wiki ijayo utataka. Dhambi huwa haimtoshelezi mtu sasa. Yaani kama wewe ni mchawi utaroga siku moja, Utaanza na watoto wako, utahamia wa jirani zako, utahamia na mtaa wa pili, kila sehemu utakuja kuhubiri, utapitisha na vilizi vyako pembeni, watu wasiokoke. Lakini nataka nikwambie, umechemka. Leo tunakulaani usipokuwa makini. Leo tunashusha laana kwa kila mchawi, kwa kila mganga wa aina yoyote. Yaani ana kuharibikiwa. Yaani kama kuna mchawi hapa, kuharibikiwa haanzi kesho, leo. Yaani kama ni mama yako anaanza kuchanganyikiwa leo. Leo. Yaani leo hapa nipo na Mungu muumba wa vyote. Hapa sichezi. Yaani hapa si mimi, siko kwenye kigodoro hapa wala singeli. Hapa nazinena habari za Mungu ambaye akitajwa dunia inatetemeka, za Mungu ambaye akitajwa shetani haweki kikao. Ndiye Mungu unayemzungumzia jioni ya leo. Yaani naongelea habari za Mungu ambaye anatisha. Sio Mungu wako huyo uliyeambiwa kwamba Mungu hakuzaliwa wala hakuzaa, Mungu hajawepo, Mungu anakuja kama mwanadamu, Mungu ana mama. Wewe yaani huyo Mungu wako uliambiwa, unajua ngoja nikwambie, huyo Mungu wako sio uliambiwa kwamba Yesu ni nani? Ni mwanadamu, Mungu hana baba. Wewe yaani huyo Mungu wako hapishani hata hapishani na bibi kifua, kwa sababu hata bibi kifua haina mama, haijazaliwa, haifanani na chochote. Yaani bibi kifua haifanani na Jojo, haifanani na bibi machungwa, ni bibi kifua peke yake. Huyo ndio Mungu uliyekaribishwa na viongozi wako. Huyo ndiye Mungu waliokuambia. Lakini Mungu wako anaweza akaona nyama ni haramu, ila zinaa sio haramu. Mungu wako anaweza akaona nyama ni haramu, ila bangi sio haramu. Yaani huyo ndio Mungu wako. Sasa umshangae Mungu uliye naye. Hebu mshangae, sema hii mama. Tuwasikitikieni jamani. Tuwasikitikieni jamani watu hao. Maana Mungu wa kweli tunamtaka na mmeona kazi zake. Kwani kazi zake hatujaziona hapa? Kazi zake hatujaziona Chakwale. Hakuna mchawi hapa atusimulie. Eti hakuna mchawi hapa atusimulie. Maana siamini hajalala na yebo yebo huko kweli. Tumalizie hapo mstari wa 14. Tusome mstari wa 14 vizuri.
Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake.
Nisikilizeni. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza nini? Tamaa yake. Kuzimu kumefanyaje?
Kumeongeza tamaa yake.
Yaani kuzimu ndugu yangu hakuchagui sasa. Yaani hakufanyaje? Hakuchagui. Ndio maana ya kokolo. Yaani hakuangalii ni kijana mwenye nguvu, hakuangalii ni mzee umeshoka unaning'inia hivi, hakuangalii si ni mama hueleweki, si umechanganyikiwa. Kuzimu inakomba wote walio na akili timamu, wasio nazo, yaani walio na elimu, wasiokuwa nazo. Kuzimu inakokota hivi na sio hivi, imeongeza tamaa yake. Bwana asifiwe sana. Nisikilizeni ndugu yangu, nataka tuyaponye maisha yetu. Tuyaponye nini? Maisha yetu. Hapa duniani hatuna muda sana. Yaani wanaobahatika kwa mujibu wa taarifa za sensa 2022, Watanzania wengi tunaishi miaka 50. Yaani kwa wengi tunafikia yani hicho kiwango. Ina maana hapa miaka 50, na wale wenye neema sasa, wazee wetu hao waliompokea Yesu miaka 60, 70 waliompokea Yesu, yaani walibaki wale wachache. Kipindi cha shetani alikuwa anawavutia vutia upepo, si wewe ni mali yako. Unajua, ngoja nikwambie, ukiwa mchawi usishangae kwa nini wachawi wanaishi muda mrefu. Shetani anakujua wewe ni mali yake, akuue mapema wa nini? Anakuacha, si mtenda kazi. Sio kashangaa kabibi kako hivi kachawi, au usishangae. Yaani shetani yako amekaacha wewe nakujua, ngoja upate pate muda, maana huko nimeandaa kikaango. Na shetani kuzimu kule kiko kikaango. Yaani kuna moto ndugu yangu. Wepa kwenye ungo tu sasa hivi. Jiandae na jehanamu, jiandae na moto utakao kuwakia. Kuwa mganga leo, lakini jiandae na moto. Zini sasa hivi sana, jiandae, iko jehanamu. Sikutiki ndugu yangu, nakwambia ukweli, jehanamu ni halisi, jehanamu ipo na utachoma moto kama usiposalimisha maisha yako kwa Yesu. Kijana mwenzangu, luka luka sasa hivi, dhulumu watu, danganya wadada, wape mimba na binti wa watu, zikatae vizuri, chonganisha watu, dhulumu watu, bodaboda kula hela za watu, kimbia nazo, tapeli hela za watu, vamia mashamba ya watu, iba. Nataka nikutangazie ya kwamba usipotengeneza jehanamu ipo na inawasubirieni wote watendao mabaya. Jehanamu wanaingia wote, wenye dini zao, wasiokuwa Nazo kwa sababu kuzimu haishibi tena, imeongeza tamaa yake. Mwambie ukweli, sikufishi na nawaambieni ukweli wote kabisa, kwa maana nakwambia tumekuwa tunaambiana kwamba njooni kwa Yesu mtapona, mnakuja wote, mnataka tu mpone, mrudi mkazini, mpone, mrudi mkaibe, mpone, mrudi mkaendelee na uongo. Leo ni hivi, tunakubali, tunatengeneza, Mungu anatusamehe, tunakuwa mali ya Yesu, hakuna aliyetugusa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nakwambia kutokuwa na Yesu au kutokuwa umempokea Yesu ni kitendo yani cha kuto kujitendea haki mtu binafsi. Yani kumkataa Yesu au kutokutaka kuokoka ni kitendo cha kujinyima haki mwenyewe. Yani kama ambavyo unastahili ule unakataa kula, ndio unaacha kula, ndio sawasawa na wewe kugoma kuokoka. Yani ndio sawasawa, kwa sababu ukishindwa kuokoka leo, uyasalimishe maisha yako, ukang'ang'ania hizi dhambi ambazo zina muda mfupi, ndugu yangu, muda si mrefu tutakuzika, na baada ya hapo, yani miaka ya kule jehanamu ni mingi kuliko miaka ya hapa. Nataka mkumbuke babu yako, kwenda ulisimuliwa, alikufa 1950, alikuwa mchawi mchawi, aeleweki, mlevi mlevi, mpaka sasa hivi. Sasa ngoja nikwambie, tajiri na Lazaro walipokufa, tajiri Lazaro akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Tajiri alikuwa anakula nasa, akapitilizia kuzimu. Yaani haya maisha sio story, ni maisha halisi, kwamba usipomkubali Yesu, sio kwamba labda yani kabla hata ile hukumu ya mwisho ya wote ya sisi tena, wengine tumesoma sheria hivi, nakukuta mlevi, nilikwambia okoka, baba huyu ateketee, aungue, yani mpaka awe majivu kabisa, na majivu yote yaungue, yaungue, yaungue. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu wa Chakwale semeni amina. Watu wa Chakwale tuseme amina. Watu wa Chakwale tuseme amina. Tuseme amina kwa Yesu. Tuseme amina kwa Yesu. Mbingu ziko hapa. Ni leo uchague uende kwa Yesu au uingoje jehanamu. Uchague. Yesu anakuponya, uchague. Je, uende jehanamu au uende? Kwa sababu gani? Watu dini zimekuwepo miaka mingi. Miaka mingi. Ngoja nikwambie, si kwa ubaya, Uislamu umekuwepo toka karne ya 7, miaka 600 na kitu ya Mtume Muhammad. Wachawi wameisha. Dini ya Kihindu imekuwepo miaka mingi, walevi wameisha. Walevi wameisha. Haya, dini ya Shinto kule Japani ipo miaka mingi, wachonganishi wameisha. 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 Wadangaji wameisha. Wameisha. Dini hazipo. Mpaka kuna siku hizi hadi kuna dini ya kishetani, watu wa Mamoni huko Marekani na wengine najua wenda wanaweza kuwepo hata Chakwale hapo. Wameisha, wameisha wabaya. Wauaji wameisha, si wapo? Kwa nini unajua wapo mpaka leo? Nini bana, ngoja nikwambie ukweli. Mimi leo nataka niwaambie tu ukweli kabisa, ili tuchague sasa kwamba mimi naenda motoni au naenda mbinguni. Kila mtu achague. Mungu wetu, nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbingu, Mungu wa kweli sasa sio huyo Mungu wako anayelinganishwa na pipi kifua huyo ambaye hakuzaliwa wala hazai wala hafananishi huyo sasa sio huyo. Mimi namuongelea aliyetuumba sisi wote. Huyo sasa mkubwa wa kweli. Ni kwamba kwa sababu mtu unapomkosa Yesu, Biblia inasema kwamba hivi, pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Yaani bila kuwa na imani huwezi kumpendeza Mungu. Biblia inakwambia kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia kunatoka kwa neno la nani? La Kristo. Yaani kama imani ulisikia lakini haimuhusu Yesu wala haimpati Yesu, ndugu yangu, umebeti, mkeka umechanika. Mwambie mwenzako mkeka umechanika. Mkeka umefanyeje? Umechanika. Turudi upya kwa Muhindi. Bwana asifiwe sana. Haya nataka niambie, haya ni maisha yenu. Yaani ukifa tunakuzika peke yako. Hauzikwi na shangazi yako. Wewe hapo ukitokea mume wako amekufa, tukasema sasa mama Juma, sasa baba Juma amekufa na mlikuwa mnapendana sana, mnaenda naye mtoko, tukuunganishe na wewe pamoja. Unaweza ukahama hapa Chakwale. Unaweza ukatushtaki ukasema hawa ni wauaji. Ukakisuru unampenda, mbona unakataa? Kwa kumbe tujue kwamba haya maisha upendo wetu una ukomo. Wale wanaosema niokoke mume wangu atanionaje? Niokoke ukoo wangu utanionaje? Yaani wanaanza kusema siku hizi na mimi nimeokoka, ni mtu wa kanisani. Haya.
Mimi nawaambia ni nini? Ukweli. Ndio nataka kuambiana. Mungu anasema kwamba mimi ni kweli. Yaani Yesu ni nani? Ni kweli, sio hizi kona kona kwa ukweli. Ni wakati wa kuchagua, kwa sababu siku za mwisho si karibu. Yesu yu karibu kuja. Kwa ni wakati wa kufanya uchaguzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusijidhulumu haki zetu, tusiyadhulumu maisha yetu kwa kujinyima wokovu, kwa kujinyima kumpokea Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu pia ndugu yangu, kuwa kwa Yesu kuna faida. Siku hizi matatizo mangapi? Kuzimu inatengeneza matatizo kila siku. Umeugua ndugu yangu, yako magonjwa yanakuja. Ulikuwa unajua corona wewe? Kuzimu imekuletea sasa. Yaani ulikuwa unajua mpox, kuzimu imeleta. Yaani utayaona madonda, utayaona mapele mengine mpaka unasema hii nayo generation gani? Yaani kama ni maradhi yatakuja, kama ni watoto wenye viburi, yaani wanakuja wale watoto ambao sitishwi, sitishiki, mtawazaa kama mtampokea Yesu. Wapo wanakuja. Wapo wanafanyeje? Wanakuja. Kwa hiyo ni wakati wa kufanya maamuzi sahihi, aidha tumpokee Yesu au tuyasubiri hayo. Tuchagueni sasa kwamba tunampokea Yesu au tunasubiri hatari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi tunampenda Yesu? Wangapi tunataka atusaidie? Wangapi tunataka atusaidie? Bwana asifiwe sana. Nataka tumalize sasa. Nataka tumalize. Bwana asifiwe sana. Mtu yeyote anayemwamini Yesu ana maisha ya kudumu hapa duniani na pia uzima wa milele, kwa sababu maisha haya ya hapa duniani ni machache mno. Ukibahatika miaka 70 yenyewe mshukuru. Biblia inasema hivi, maisha ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke yamejawa taabu, shida, nayo ni mafupi sana. Ona tunavyohangaika kutafuta hela, kupata tu ugali, ona taabu zake. Ugali, ada ya watoto shule inatutoa jasho, ada tu hizo. Gari tu unaweza ukalinunua likakutoa kamasi, ukawa wakati mwingine unalipaki, unaliacha. Hivi tu vitu vidogo vidogo vya hapa duniani, hivi tu vidogo vidogo. Ndoa tu yenyewe hapo haishikiki, haieleweki. Yaani nyumbani kwenu ni kama parking. Yaani mama anapita chocho zake mchana, baba anaruka anakojoa, mtakutana wote nyumbani. Yaani ni kituo. Mpo mnasema hivi, nitaondokaje sasa? Niko nalea wanangu, niko hapa tu kwa ajili ya wanangu. Wewe acha kuzuka. Unamhitaji Yesu arekebishe ndoa yako. Unamhitaji Yesu aingilie kati familia yako. Unamhitaji Yesu ayatengeneze maisha yenu. Bwana asifiwe sana. Tusizuke, tunamhitaji Yesu. Yaani usikae na magonjwa yako, mapele yamekuganda, ueleweki, yaani maisha yako ni ya ovyo. Unamhitaji Yesu ayasaidie maisha yako. Uhitaji dini wewe, unachomhitaji unahitaji nani? Unamhitaji Yesu. Ndiyo komesha. Ndiyo nini? Ndiyo komesha. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja hizi mara moja. Ilikuwa Ijumaa sasa. Ngoja niwaambie nyinyi wazazi ambao hamtaki Yesu, si mna viburi sana. Ngoja niwaambieni sasa. Ilikuwa juzi Ijumaa bana. Nikawa nasoma hukumu ya kesi moja ya kijana mmoja wa Chato. Kijana yule bana amehukumiwa kunyongwa na mahakama kuu. Sasa wakati nikisoma ile kesi, kijana alimuita mama yake. Yuko kwao ni huko Chato, wanalima pamba. Anasema, mama, njoo nisaidie kuvuna pamba. Mama watu akasema, sasa mwanangu niliyemzaa kwa uchungu, ngoja niende. Wa mama si mna upendo, ngoja niende mwanangu, huyu uchungu unauma. Akaenda. Ameenda bana, amevuna vuna siku ya kwanza, ya pili, usiku. Usiku, sema usiku. Usiku. Kijana bana, mama yake mzazi, sio wa kambo, mzazi aliyemzaa akaenda clinic kabisa. Mama yake mzazi akanyonyesha, akapeleka na shule. Kijana akakuwa mpaka akaozesha. Unaona kama ni kijana ambaye labda mama hakugharamika sana. Anayajua na mateso ya mzazi huenda aliyaona. Si ni wakulima, maisha ya wakulima tunayajua. Maana tabu zote anazijua. Kwa hiyo wewe usema, oh, mimi nauza na mandazi haya, mwanangu ananiona shida. Na wewe, maisha hayana huruma. Kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa nani? Kwa Yesu. Kijana usiku akashika panga. Mama yake mzazi, sio baki wala shangazi. Kijana akashika la kwanza la shingo, akapiga mama chini, akaongeza na la pili. Mama tayari. Wakasema inna lillahi wa inna ilaihi nini? Rajiun, hayupo tena. Wataalamu wa kuzika wakafika, wakabadilishana majengo. Mama mochwal, kijana gerezani yuko anasubiri kunyongwa. Maisha ya nini? Ya ulimwengu mnaoyang'ang'ania. Yaani Watu sasa hivi hatupendani, tusikiani. Wewe usanii jirani yako anakupenda, usizuke. Yaani hatupendani. Waume zenu wangapi wana michepuko? Walikuwa kwambia nakupenda wewe tu peke yako, wewe ni wangu tu. Yameishia wapi? Yameishia wapi? Tuko hapa. Wewe wanaume, mabinti wangapi mnawazuga huko? Kwamba yani wewe ndio wewe tu. Dunia iende iishe, nimekufa kwako, ehe, umekufa kwake. Na huyo mwingine ehe. Yaani kwambie hakuna mtu anayekupenda, ni Mungu peke yake tu. Ni Mungu peke yake tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, naomba tumalizie na hichi kitabu. Naomba unisomee Yohana 11. Yohana 11. Naomba soma Yohana 11. Mstari wa 24 na mpaka 26. Soma. Nisikilizeni watu wa Chakwale. Mungu anawapenda sana. Yaani kufa, kitendo cha kufa msalabani. Wewe ulishindwa tu uweke bondi shamba lako, jirani yako achukue mkopo. Shamba tu. Ulishindwa tu kuweka bondi stuli zako, ndugu yako muuza genge mwenzio aweke bondi kausha damu, ulishindwa. Lakini Yesu alitufia msalabani. Yesu alitufia msalabani. Hao unaovuta ganja nao wenzio, mnaokula nao bangi wenzio huko, mnaenda kwenye mipira mnaruka nao kwenye vigodoro. Ndugu yangu, uko nao pamoja, biti la kigodoro likiwa linadunda, likikata ndugu yangu kadondoka chini, umeparalyze, hakuna, hauna jirani. Juzi tu hapa nilikuwa naangalia taarifa kwenye mitandao, nikakutana na mwigizaji mmoja mkubwa mnaoangalia kwenye TV zenu, mwigizaji wa hizi Bongo Movie, yuko hospitali hoi, anaambia wasanii wenzake hivi, yaani jinsi mlivyonifanyia hivi wote hamjaja kunisalimia, ikitokea nimekufa msije msibani kwangu. Waigizaji wenzake, wewe wakulima wenzako tu ambao mnapungia tu mikono, unaendeleaje? Amepita. Wao wanafanya kazi moja, wamemwacha wote, kundi zima, amebaki peke yake. Ila nataka nikwambie, ukiwa na Yesu hawezi kukuacha ukiwa peke yako. Hawezi, hataweza kukuacha. Ngoja nikwambie, Yesu huwa anaingia na sisi hata tukiwa magerezani. Aliingia na kina Petro, kina Paulo na Sila pamoja nao gerezani. Ndio maana milango ya gereza ilitikisika ikavunjika. Hao unaopiga nao umbea, ndugu yangu, ukija watu wakausha damu wamekuja kukamata meza zako, wote wanapitia huku, wanakwambia Mama Juma tutaonana baadaye, Mama Juma tutakutana baadaye. Wote wamekula kona, wote wamefanyaje? Wamekula kona. Lakini Yesu hawezi kutuacha peke yetu. Mshangilie Yesu asiyeweza kutuacha peke yetu. Yesu hawezi kutuacha peke yetu. Ndugu zangu, najua tunatafuta mali sana, tunapambana sana, tuna maduka, tunaenda sana kwa ushirikina kutafuta waganga, biashara zetu ziende. Ndugu yangu, mali unayoitafuta kwa wachawi, ndugu yangu, ndugu yangu, nakuhurumia sana. Unajua ni sana nini? Yaani sasa mimi nikukorogee sumu alafu nitie sukari, zinakuwa tamu, unakunywa, lakini inafanyeje? Inakuua. Ndio mali za waganga mnazozitafuta, yaani utazipata, lakini hizo hizo mali zinakuua mwenyewe. Yaani usione kwamba mwingine umemtoa mtoto wako, unaona unajenga jenga vijumba, umepata pata kagari ka EST, unaona maisha ndio ndugu yangu, bado unavutwa, unavutwa. Wale mnaotega panya mnajua, unaweza wewe ukawa umekula dagaa kabisa, dagaa maji chumvi, ila ukatafuta kisamaki ukaweka kwa ajili ya kuwatega panya. Shetani ndio michezo yake hiyo. Ndugu yangu, anakutafuta akukamate, anakutafuta shetani akukamate. Usijifanye ndugu yangu wewe nilijali kijogoo wa mtaa, unarukaruka na kila dada. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, nakuhurumia sana. Usiyasikie maisha ya kumeza vidonge. Poleni mliofikia hayo maisha. Yesu yupo, atawasaidia mkikimbilia kwake. Yeye anaweza kukushusha huo mzigo. Yesu anaweza kukutua huo mzigo. Yesu anafanyeje? Anaweza kukutoa huo mzigo wa vidonge ukaacha kunywa ukawa salama. Ila ukimkubali, ukamwamini, ukaacha uzinzi, ukasimama pamoja naye, anaweza kukupumzisha. Siongelee habari za manju, namuongelea Yesu Kristo. Nisomee huo mstari, naomba tuelewe. Naomba mama zangu tulioko huku tuje kwa Yesu.
Naomba tusogee huku, Mungu wetu yuko hapa. Anzeni kusogea tu. Nitakuwa nasoma andiko hili wote tukiwa tumesimama. Naombeni tuje mama yangu. Kimbilieni kwa Yesu, huko wengine hawawezi kuwasaidia. Sogea kwa Yesu kulipo na msaada wa kudumu. Sogeni kwa Yesu. Sogeni kwa Yesu mama yangu. Usiwaone tuliowazika jana. Hawakuwa na makosa kuliko wewe. Dunia haina huruma, lakini yupo mwenye kutuhurumia. Soma, soma, soma.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Martha akamwambiaje Yesu? Naamini kwamba huyu ndugu yangu aliyekufa hivi, Lazaro huyu, atafufuka katika ufufuo wa wafu, kama wengine mlivyoaminishwa kwamba tutafufuka kweli siku moja. Tumemzika mwenzetu alale mahali pema peponi. Ndugu yetu alikuwa na sijida kubwa itamlikia kaburini. Ndugu yetu aliendaga kuhiji ataenda peponi. Tumswalieni jamani, ataenda peponi. Wengine mkaambiwa kwamba tutoe na sadaka kwenye jeneza lake, tuweke na mishumaa, tumtegee pale, tumuombee. Baada ya siku 40 tutamwombea kwa siku 40. Mkaambiwa hivyo, tutamuombea, tutakutana naye huko, tukaweka na uswahili kabisa wa siasa za kidini. Raha ya milele upe Bwana, upumzike kwa amani. Wewe acha hiyo michezo, acha hiyo michezo. Hakuna mzinzi atakayepumzika kwa amani. Yaani kama ni mchawi ndugu yangu, hayupo anayepumzika kwa amani. Using'ang'anie huko kwako, njoo leo uanze safari ya kuanza kupumzika kwa amani. Yaani huwezi ukadunda na tungi yako hivi hivi hivi, hapo unataka upumzike kwa amani. Amani gani? Hivi mnajua maana ya mlaze pema peponi nyinyi? Maana ya peponi ni unapostahili. Kwa walevi wanastahili wapi? Wanastahili wapi walevi? Tuseme tunajua walevi wanastahili wapi? Wambea, wachawi, vibaka, waongo ndipo wanakostahili. Watu wema wanastahili wapi? Walioacha dhambi wanastahili wapi? Kwa kumbe tunayo vijana wenzangu, tujiandae haya maisha. Si mna nyimbo mnaimbaga maisha ni mafupi. Ni mafupi kweli kwa watenda dhambi, ni mafupi. Yaani kijana utoke kuanzia uzaliwe, ni mlevi, ni mwongongo, unapitia wadada. Ukikosa kosa na ajali ya bodaboda, ukimwi upo. Ukikosa kosa nao huo, utachoma moto kwenye harakati zako za wizi. Ndugu yangu, ukikosa kosa kibita kunasa mapema. Ukikosa kosa yako magereza kule. Yale magereza msione kwamba yapo. Magereza yapo kuwatunza watenda dhambi. Sasa hakuna gereza lililopo kwa ajili ya watu wema. Yote mnayoyaona duniani, yale yote magereza yanayotisha ni kuwahifadhi watenda dhambi. Yaani mpaka serikali imeweka mchakato wa kutupunguzia watenda dhambi mtaani. Yaani kule kwenye, yani unapumzika usisumbue mtaani kwa kuteswa kule. Lakini je, gharama hivi ni shilingi ngapi? Kusema Yesu, nimekuja kwako, naacha uzinzi, naogopa maisha yanaendelea. Ni gharama shilingi ngapi? Hivi tulizani tu kidogo, watumishi wa Bwana. Hivi kupondwa mawe, yani la kwanza jiwe, oya tubebe, ametutesa sana, mkii panga hivi. Unaona, hebu imagine unachoma moto, tunakumwagia na petroli, unaona maumivu, TB unakohoa ndugu yangu mpaka unadondoka kwenye ukuta. Yaani ukimwi unabugia dozi, ukisahau tu kidogo, jamani dozi yangu. Kwa nini usiache uzinzi? Kwa Yesu mbona ni bure? Kwa Yesu ni bure, yaani ni bure kama bure. Kikubwa ni kumwamini Yesu na kusema ndio Baba, na kutaka Yesu nipone. Wangapi tunamtaka Yesu leo? Wangapi tunamtaka Yesu leo? Namaliza na andiko hili. Yesu anasema ya kwamba aniaminie mimi, yaani amwaminie Yesu, sio hao mitume wako au Mungu wa kifua. Amwaminie nani? Yesu aliye Mungu, yani Mungu wako, yani Mungu wetu aliye mkubwa, anaweza kugeuka kuwa chochote. Kwa Mungu kuwa mfano mwanadamu sio jambo baya wala la kushangaza, ni kuthibitisha uweza wake na ukuu wako. Yaani mtume wako tu alikuletea dini yuko ana miaka karibia 1300 na kitu, na leo ongeza miaka 25, miaka 1325 hii, na mwakani unaingia yuko kaburini ameshaoza. Lakini Yesu tunakuthibitishia, nenda Israeli pale, kaburi liko wazi. Kwa tunazozipiga hizi sio stori za kuzugana kwamba weka huku itokee kwa huku. Ni habari zenye uhakika. Bwana asifiwe sana. Ni habari zenye nini? Zenye uhakika, kwa sababu Kwa sababu haya maisha tupo hapa kwa muda. Ukicheza ndugu yangu, karata yako imeliwa. Sasa wewe suka karata yako iliwe, utalia. Anasema hivi, yeyote aniaminie mimi, amwaminie Yesu, ajapokufa anafanyaje? Anaishi milele. Kwa hiyo ngoja nikutaarifu kama mapema, kama una mama, una babu alikufa ana Yesu, jua tu kwamba mkeka ulifanyeje? Ulichanika. Yaani usihangaike kusumbua, si mara leo tukamwombee twende, usihangaike, usijipe tabu, nenda gengeni mama, kalime siku hiyo, usihangaike, yuko sasa ni zamu yako. Biblia inasema hivi, yale yote yaliandikwa kutuonya sisi tuliofikwa na misho ya zamani hizi. Yaani hao wote wamekuwa kwako kama mfano. Kama kwenu ni wachawi, kimbia uchawi uwe salama. Hata yeyote amwaminie Yesu ajapokufa anaishi milele. Na huo ndio muujiza mkubwa kuliko kilema kutembea. Yaani ukiokoka na ukapata kuishi milele, huo ndugu yangu umemaliza. Kwa sababu gani? Tunakuombea hapa, unapona, unarudi kunywa pombe, haikusaidii. Yaani kwambie, jehanamu wanaenda wenye afya, wale ambao waliochanganyikiwa, ambao walevi hawaeleweki, wote wanaingia. Lakini mbinguni tiketi ni moja tu, utakatifu na kumwamini Yesu. Utakatifu na kufanyeje? Na kumwamini Yesu. Mungu akubarikini sana. Sasa ndugu zangu, ninaomba, hebu naomba tusogee kidogo, hatua moja tu hivi nyuma kidogo tu, kidogo kwa nyuma kidogo, ili tupate uwanja mzuri hapa. Hapo hapo. Ndugu zangu watu wa Chakwale, Mungu anawapenda. Ndio maana leo siku saba tuko Chakwale. Yaani tulikuwa na wakati wa kwenda kusherehekea huko, tukala tukaenjoy kusherehekea kuhitimu vyuo kwa tabu za miaka mitatu tuliyoipata. Wengine walikuwa wako na likizo wakapumzike kwa wazazi wao, lakini Mungu ametupa kazi ya kuwasaidia watu ambao kila siku mamia kwa mamia wanaingia jehanamu. Kila siku tunazika watu wanaoenda motoni. Mungu ametoa nafasi Jumapili ya leo, tumalize na Mungu. Tumalize na nani? Tumalize na Mungu. Tumalize, tumekuachia Mungu utakayemuita akaitika, atakayekusaidia. Ndugu zangu, ni zamu sasa. Kama unamwamini Yesu, tufumbe macho. Tufumbe macho. Ni nafasi ya kipekee sana. Nafasi ya kipekee ya Mungu mwenye huruma. Namuona Yesu akituhurumia. Naona Yesu akituhurumia. Yesu anatuhurumia. Yesu anawahurumia kina mama. Yesu anawahurumia vijana wenzangu, kina baba. Bado haujapoteza maisha yako. Iko nafasi nyingine Mungu anaitoa kwenye maisha yako. Hata kama ulitoa mimba ukashiriki kufanyaje, yuko Yesu anatoa nafasi nyingine ya kukusamehe. Hakuna dhambi kubwa asiyoisamehe. Hata kama uliua mama yako yeyote, nafasi iko. Ninaomba tunyoshe mkono. Kama uko tayari leo usalimishe maisha yako. Kama uko tayari kwamba namtaka Yesu wa mbinguni, namtaka Yesu wa mbinguni, nataka kuyaokoa maisha yangu, na nakuomba usogee hapa mwenyewe tu, sogea kwa uhuru wako, sogea, sogea kukutana na huruma za Mungu kwa uhuru wako. Yaani sogea tu mwenyewe kwa hiari yako bila hata kwa, yaani sogea ukutane na Yesu. Sogea mama yangu, kwa Yesu kuna raha. Huenda usipate nafasi nyingine ya kuokoka. Hatujui tuliowazika mwaka huu hawakutaka wote mwaka huu, walitaka wawepo na kesho. Vijana wenzangu, wale tuliowapoteza walitamani na kesho wawepo, lakini dunia isiyokuwa na huruma imepita nao, imepita nao, na wengi wanamaliza vibaya, na wengi wanamaliza vibaya, na wengi wanamaliza vibaya. Iko nafasi ya kuokoka, bado iko nafasi. Usimwangalie jirani yako, usiwaangalie majirani wetu. Yuko Yesu, yuko Yesu mama zangu, yuko Yesu kaka zangu. Hii ni nafasi, hii ni nafasi, hii ni nafasi kwa hiari yako tu, kama ninamtaka Yesu, ninamtaka Yesu. Kwa Yesu kuna usalama, kuna usalama. Maana hata siku hizi mama yangu, ndoa nzuri kuzipata huko kwa vijana wenye viduku au wasioeleweka hazipo. Yaani ili hata uepuke yale maswali ya utanioa au unanichezea, ni kuokoka, ni kuokoka tu, ni kuokoka. Sisi Tuliookoka vijana wadogo hivi tumeokoka ili tuwe salama. Mimi nipo hapa ili nitakapoondoka kule kiko kiti changu, kule iko siti yangu, iko nafasi yangu imeandikwa John, ya kwamba nitaambiwa mwanangu, karibu, uliziacha sigara, uliona wadada wazuri wanapendeza, uliwaacha, karibu upumzike. Nitafuta jasho kusema nilikuona Chakwale ukifanya kazi yangu, karibu sasa upumzike, ustarehe. Wachungaji, nitaomba tutasogea huko, wachungaji wetu wazuri, tuwaweke wakfu watu hawa, na wenye maji kadhaa tasogea. Ni wakati tunakwenda kupatana na Yesu. Biblia inatuambia kwamba kwa moyo mtu anaamini, kwa moyo, kutoka ndani ya moyo mtu anafanyeje? Anafanyeje? Anaamini. Biblia inasema hivi, kwa kinywa, yani kwa mdomo wako sasa mtu anafanyeje? Anakiri. Baada ya kusikia sema kisha kupata nini? Wokovu. Kwa pale tunamwamini moyoni, kama ulivyozingatia moyoni mwako sasa umekiri na umeamini. Kinachokwenda ni hatua ya kufanyaje? Ya kukiri kwa vinywa vyetu kwa sala tutakayowaongozeni. Baada ya hapo, baada ya nini? Ya hapo ninakwenda kumuita huyu mkuu sasa, Mungu aliye mkuu, asiye Mungu kama pipi kifua, Mungu aliye mkuu hapa, atakaye kugusa, atakaye kugusa kama kuna mchawi nyumbani, ndugu yangu naona huruma juu yake. Ndugu zangu, karibu kwa wimbo wa kuabudu kwa chini. Yesu yuko mahali hapa, mbingu ziko mahali hapa, mbingu ziko mahali hapa. Tutafuatisha sala hii na Yesu atakwenda kushughulika na maisha yetu. Wote kwa pamoja sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesikia habari zako siku ya leo.
Bwana Yesu, nimesikia habari zako siku ya leo, nimekuamini,
Nimekuamini, nimekuamini ya kwamba ulikufa ukafufuka ili mimi nisamehewe dhambi zangu nilizozitenda.
nimekuamini ya kwamba ulikufa ukafufuka ili mimi nisamehewe dhambi zangu nilizozitenda. Kuanzia leo nimegeuka nikuangalie, nikutazame ili unisamehe makosa yangu yote niliyokutenda.
Kuanzia leo nimegeuka nikuangalie, nikutazame, ili unisamehe makosa yangu yote niliyokutenda.
Naomba leo unisamehe.
Naomba leo unisamehe.
Kuanzia sasa nakukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa nakukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote, na kazi zake zote.
Ninamkataa shetani
Mimi situpi jehanamu, mimi situpi jehanamu, kwa sababu nimekuamini uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuanzia leo hata milele.